Majadiliano mafupi. Majadiliano yetu yanahusu kizazi tulichonacho sasa na kizazi cha wazee wetu, tukiangalia majukumu ya kizazi cha sasa na sisi kama vijana tuna majukumu gani. Katika majadiliano yetu yataongozwa na maandiko kutoka kitabu cha Luka sura ya 2 mstari ule wa kuanzia mstari wa 25 hadi mstari wa 28. Nitaeleza kwa ufupi, sitasoma maandiko yote, nitaeleza kwa ufupi maana hiyo habari sio ngeni, wengi tunaifahamu. Ni tunakutana katika sura hiyo tukisoma, tunakutana na mtumishi wa Mungu aitwaye Simeon. Simeon aliahidiwa na Roho Mtakatifu kuwa hataonja mauti mpaka atakapomuona Kristo. Sasa hii inakuja kutimia pale ambako Yesu anazaliwa na anapelekwa hekaluni na Simeon anampokea Yesu kama ilivyo desturi ya Kiyahudi. Baada ya Simeon kumpokea Yesu katika Luka hiyo 2 mstari wa 29, Simeon anatamka maneno haya. Anasema, sasa e Bwana, waweza mruhusu mtumishi wako kwa amani. Katika hiyo sura ni kwa nini kwanza tunajiuliza kwa nini Simeon aliweza kutamka maneno hayo baada ya kumwona Kristo? Kwa nini Simeon aliweza kutamka maneno hayo? Hapo pia tunaona kwamba kulikuwa na vizazi viwili. Kulikuwa na kizazi cha Simeon ambacho kilikuwa kwenye utumishi, lakini wakati huo wanakipokea kizazi cha Yesu. Simeon anatamka maneno hayo akiamini kwamba Yesu Kristo amekuja kama mkombozi kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo wakati anayasema hayo, aliona kwamba Yesu anakuja kutenda mambo makubwa, akiamini kwamba Israeli inakwenda kukombolewa. Na zaidi sio kukombolewa tu Israeli, lakini hata mataifa yanaenda kumjua Mungu kupitia Yesu. Ndio maana Simeon amepata ujasiri wa kusema hayo, akiamini kwamba zile kazi ambazo ametamani zifanyike ndani ya Israeli na hata nje ya Israeli zinaenda kufanyika. Kwa hiyo Simeon anatamka maneno ya ujasiri akiamini kwamba kizazi ambacho kimekuja, kizazi cha Yesu, ni kizazi ambacho kinaenda kutenda mambo makubwa. Sasa turudi kwenye kizazi chetu cha leo ambacho tupo sisi kama vijana na kizazi cha wazee wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzia mahali hapa. Kwanza tunajua kabisa wazee wetu na wenyewe walipokea majukumu haya ya kuendeleza gurudumu la Injili kutoka kwa kizazi ambacho kiliwatangulia. Amen. Tunakubaliana katika hilo? Maana mjadala ni tunashirikishana. Kwa hiyo nitakuwa ninauliza maswali, naomba mjiandae kisaikolojia. Mtu yoyote tu yule anaweza nikakuuliza swali alafu kanisaidia kunijibu. Amen. Kwa hiyo wazee wetu kwa vijana tujiandae, wakubwa kwa wadogo tujiandae. Kwa hiyo baada ya kuwa wazee wetu wamepokea majukumu haya kutoka kwa baba zetu au babu zetu wa imani ambao tunamsikia mchungaji wetu kila siku anatuelezea hapa juu ya wazee mbalimbali, juu ya maaskofu mbalimbali, jinsi walivyotembea na Mungu, na wao wakapokea kijiti hichi wakakiendeleza hata leo sisi tunaona wokovu au ulokole au Kristo au Injili imefika hapa ambapo imefika leo. Amen. Sasa swali linakuja kwetu, je, vijana sisi wa sasa hivi tunaweza kupokea kijiti hiki na kufika nacho mahali pale ambapo wazee wetu waliweza kufikisha? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna huo uwezo? Na swali ni nitaenda kuuliza, nitaanza na wazee wangu. Swali la kwanza, je, ni nini mtazamo wa wazee juu ya vijana kwa kanisa hili la sasa hivi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli, kwa sababu ni vizazi viwili tofauti, wazee kwa kawaida tuna mambo yale kama inaonekana kama vile mambo ya kizamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyinyi kauli mbiu yenu mmesema mnazo nguvu kama zamani na nguvu zinaendelea, lakini kwa mtazamo wa sisi wazee, asilimia kubwa kwa kweli tunakuwa 50-50 kwa habari ya wokovu wa vijana. Mimi nimekuwa mkweli? Nimekuwa mkweli au sio mkweli?
Ni vizuri, ni vizuri.
Yaani ni nusu nusu. Huyu kijana kweli hivi labda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Swali la pili, je, uwajibikaji wa kijana ndani na nje ya kanisa, wazee wetu mnauonaje? Hapa sasa nitawaruhusu uende katika nyanja mbalimbali, kwa sababu unapolizungumzia kanisa, kanisa sio tu Injili.
Kanisa tunazungumzia uchumi, tunazungumzia jamii, tunazungumzia mambo mbalimbali, kwa sababu ndani ya kanisa kuna watu mbalimbali ambao wanaingia wenye vyeo mbalimbali. Kwa hiyo lazima uokovu wetu uonekane kupitia mahali kwa ambapo tulipo. Amen. Kwa hiyo nitaomba kuuliza swali, je, uwajibikaji wa vijana unaonekanaje ndani na nje ya kanisa? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi wazazi tumewafanya watoto wetu wasiwajibike ipasavyo ndani na nje ya kanisa. Nitoe tu mfano kwa wazazi walioko hapa, watu wa umri wangu, walionizidi na walio chini yangu kidogo, wenye watoto. Je, watoto wenu nyumbani mnawashirikisha kufanya kazi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi nyumbani wana vijana wa kazi, aidha msichana au mvulana, ndio yule anakuwa kuwatumikia watoto wetu. Sasa watoto ambao wametumikiwa na watu wengine ndio hawa tulioko nao kanisani sasa hivi. Je, tunamtegemea huyu kijana aweje? Aje kufanya usafi kanisani, apange viti, aandae mazingira huko nje, wakati nyumbani hata kudeki, kufuta vumbi hafanyi, wala kutoa buibui hafanyi, hafui. Je, huyo kijana atawajibika ipasavyo ndani na nje ya kanisa? Kwa hiyo mimi naweza kusema uwajibikaji umepungua sana ndani na nje ya kanisa. Vijana wetu wengi mmetoka nyumbani, mmelelewa katika mazingira ambayo nimezungumza hapa, mmetumikiwa na wasichana wa kazi au vijana wa kazi majumbani, mmeenda vyuoni huko mkapata na wengine na mikopo, na mzazi anatopa up kitu pale. Kwa hiyo mnaishi maisha ya kisasa sasa fulani. Sasa mtu kama huyo hata kufikiria kufungua mradi fulani, yeye kama yeye hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu tegemezi. Kwa hiyo tumekuwa na vijana ambao tegemezi, mchungaji, na ndio maana ukiangalia, mimi huwa anyway, watu wa saikolojia tulivyo, vijana wanavaa smart nini, wengine wanaimba vizuri nini. Angalia kwenye utoaji wa sadaka, ukimuuliza mwingine anakwambia sina kazi. Lakini kumbuka wewe, maumbile yako Mungu kakuumba yote kamilifu, huna upungufu wa viungo wala akili. Kwa hiyo niseme tu vijana wetu, malezi ambayo sisi tumewalea ndio yamewafikisha hapa, na hawa wa vijana tena watalea watoto ambao yani sijui, ingawa wengine waliokulia mabwenini huko wazazi walituambia jamani, watoto mwafanyishe kazi, lakini yeye nyumbani amfanyishe. Kwa hiyo sisi ikafika kuanzia darasa la 5 basi aanze kufua, aanze kufua. Lakini kumbuka si wengine tulianza, yani kabla hujaanza shule umeshaanza kufua mwenyewe nguo zako. Wananyosha wenyewe. Vijana wa kiume nguo walikuwa wakivaa imenyooka hadi inaweza kumkata mtu. Panga lilikuwa linaitwa panga. Lakini niseme vijana wetu wa sasa akinyosha lazima awe na umeme. Anakwambia kama hana umeme hanyoshi.
Basi mimi naomba nimalizie hapa maswali yangu, nimkaribishe mwenzangu aweze kumalizia kipindi hiki, tumalize, alafu tutamkaribisha mchungaji atatoa maoni yake mawili matatu juu ya haya mazungumzo, tutakuwa tumemaliza kabisa. Karibu.
Asante. Nadhani mwenye sikio amesikia. Vijana tunatakiwa tubadilike. Vijana tunatakiwa tuingie kumtumikia Mungu. Tumebaki na maswali wengine vijana pengine tunajiuliza ni muda gani sahihi wa sisi vijana kumtumikia Mungu, au ni wakati gani wa sisi vijana kuanza kufanya majukumu ya kanisa. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza inasema, mtumikie Mungu wakati wa ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwa hiyo wakati sahihi wa kumtumikia Mungu ni sasa, tukiwa na nguvu sisi kama vijana. Mwingine anaweza akajiuliza au akaona kwamba kumtumikia Mungu ni kuja tu kwenye ibada kanisani, kuimba au kusali. Sawa, hiyo ni sehemu mojawapo tu ya kumtumikia Mungu, kwamba tunamtumikia Mungu kwa kumtolea ibada, lakini pia tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu, kwa kufanya kazi. Unaweza ukasema labda sina cha kutoa mbele za Bwana, lakini una nguvu wewe kama kijana. Saa zingine kanisani kunahitajika nguvu kazi. Sisi kama vijana tupo, tumekaa au tuko huko manyumbani kwetu, tumeendelea na shughuli zetu bila kuangalia. Kunakuwa saa zingine huna cha kutoa, lakini unaweza ukatoa nguvu kazi.
Ile pesa ambayo kanisa ingetumia kwa ajili ya kumlipa mtu kufanya kazi, sisi kama vijana ile kazi tungeifanya, alafu ile pesa ingefanya mambo mengine kwenye kanisa. Kwa wakati sahihi wa kumtumikia Mungu ni sasa kama vijana. Kwa hiyo vijana tuamke, tujipange kumtumikia Mungu. Sio kuja kanisani kwenye ibada kila Jumapili ndio kumtumikia Mungu. Tufanye majukumu yetu, wakati ni sasa. Wakati ni sasa, hakuna wakati mwingine. Usiseme labda kesho nitamtumikia Mungu au nikianza kuzeeka au nikianza kuchokachoka ndo nitarudi kwa Bwana. Wakati ni sasa wa kumtumikia Mungu. Vijana tunyanyuke, tumtumikie Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nipongeze kwa ajili ya majibu ya hawa watu wazima. Kweli tuna kipindi kigumu sana ambacho kuna mengine amezungumza, inawezekana tukasababisha sisi wazazi, lakini asilimia kubwa vijana wetu wanasababisha maisha yao. Nizungumze kitu kimoja. Mimi katika utafiti wangu, ukiacha haya maisha ya kawaida alikuwa anazungumza Dr. Dave, hata kujitoa kutumia nguvu kazi kanisani. Sasa nizungumze hivi, vijana wengi wanatamani kuishi maisha ya juu, wanatamani watoke haraka haraka, yaani wanatamani wawe na magari, wawe na manyumba, wawe na sifa nini hivi wakipita, lakini kanuni ya kufika kule hawataki kuifuata. Vijana kizazi cha sasa, swala la bidii ya kazi, kinachowatesa vijana wengi, kwanza kazi zinachaguliwa. Anapoona kwamba mimi kama kijana siwezi kufanya kazi ya namna hii, tafanya kazi fulani ya juu, wakati sifa hizo hana. Hata kama una sifa, kwa mfano wewe msomi, sasa bado hujaajiriwa, unaweza ukafuga kisomi au ukafanya shughuli fulani katika elimu yako, ukatengeneza mfugo wa kisomi ukakutunza, ili usipate kuwa muhitaji au usipate kuwa na maisha ya tabu. Sasa hata ukipata kazi, katika utafiti niliofanya, hamfanyi kazi vizuri huko mnakopewa kazini. Watu wanaona afadhali wamchukue mpagani wampe nafasi ofisini kuliko kumchukua mwenda mbinguni kijana asiyejali kazi. Watoro wengi wanapatikana kanisani huko maofisini wakipata kazi, alafu ni wajanja wajanja, natoka hapa naibuka, toka hapa naibuka, toka hapa naibuka. Hakuna kitu utakachoweza kufanikiwa. Mimi nizungumze kama mtu ambaye nafikiri nimekaa na mimi kwa sehemu, bila bidii, hata ungekuwa mchungaji, bila bidii ya kumtaka Mungu na kujisadaka, matokeo hayapo. Sasa tuna kizazi ambacho maneno mengi waliyosema waliotangulia ni sahihi, lakini ni kizazi ambacho kuna vitu kinatafuta lakini kimekwepa ule msingi. Sisi tulibeba maboksi ya spika wakati wa wazee wetu hapa kichwani. Mimi nilikuwa natoka Simike kodi spika wakati wa mikutano, naweka hapa, nabwaga hapa. Hii unaniona mimi, unanisikia mwenyekiti? Mzee anajua yuko Tambikeni, yuko Tobias pale. Atafanya hiki, akija kila kitu anakikuta nimeshafanya. Sikutamani pesa ya aibu. Leo lazima ukiwachukua wa vijana hata kusema ukilinda hapa, wanaangalia kuna nini, wape chochote. Ile ya kujitolea ishakufa. Sasa Mungu atawabarikia wapi? Kazi za mikono hivyo. Sasa mimi nawahurumia, msipokuwa na bidii ya kufanya kazi, hata maisha yenu yatakuwa magumu sana. Maisha ya kawaida ya kutafuta mahitaji, kwa sababu mahitaji hayana ujanja. Swala la mahitaji ni lazima upige kazi. Na nisikie, alafu si kwamba wanawategemea wazee. Kuna watu wazee wao ni maskini sana. Yaani kuna watu wametoka kwenye familia duni, lakini yeye yuko hivi. Hataki kufanya kazi. Sasa hilo ndio ambayo naliona jambo baya kweli. Hawa wazee wamezungumza kitu kikubwa. Mimi naomba kupitia sikukuu hii, anza kupiga kazi. Piga kazi. Uwe ni msichana, uwe ni kijana wa kiume, Tafuta kazi, acha kutembea mitaani, naonaga mnakata mnadundika tu, mnadundika, mnadundika. Acha malingo, piga kazi. Piga kazi, tafuta, fanya shughuli zako. Lakini ukifika wajibu wa kanisani, njoo kanisani. Hivi vitu vinaenda pamoja. Usije ukaweka mzigo sana kwenye eneo jingine la kutafuta maisha yako pia ukaacha pia vitu vya rohoni. Sasa mimi ninachotaka kusema, hali ya kanisa la vijana, uvivu ni mwingi sana kwenye kila jambo. Uvivu ni mwingi, lakini mnatamani sana maisha ya juu. Muwe na magari haraka haraka, muwe na manyumba, muwe na maviwanja, mpate waume wazuri, waume wenye deep freezer, sio wenye matakataka yote. Haiwezekani. Huwezi kupata huyo. Ni taabu kubwa sana itakuwa mbeleni. Tunashukuru ujumbe huu uwakolee kweli kweli. Yaani uwaingie tena